Beautiful, beautiful day. Karibu sana kwenye mfululizo wa mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha hapa Marriage Mentorship. Na unajua kuna vitu ambavyo vinatusaidia, tunakumbushana, tunaelezana, lakini pia na unapata fursa angalau ya kuweza kujifunza kitu kimoja na vitu vingine zaidi. Unajua kwenye kujifunza kuna vitu ambavyo ukivipokea na kuvifanyia kazi vinaweza vikakuletea matokeo chanya. Vinaweza vikakuletea matokeo chanya. Sasa leo naomba angalau tuweze kushirikishana siri iliyojificha ya kutembea na mwenzi wako, siri ambayo imejificha ya wewe kutembea pamoja na mwenzako. Sasa natamani niweze kukupa siri tano tu ambazo zimejificha katika kutembea wewe pamoja na mwenzi wako. Unajua mke na mume wanapokuwa wanatembea barabarani, ni njiani, labda wako wanatembea kwa mguu, wanatembea kwa au wana chombo cha usafiri, ni gari, ni pikipiki, lakini mradi tu kwamba wako pamoja. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo kwa vinaendelea vya kimahusiano katika matembezi hayo. Sasa naomba ni koti ya kutoka kwenye kitabu cha maandiko matakatifu, kitabu cha Luka ile sura ya 24 fungu lile la kuanzia fungu lile la 13. Maandiko yanasema hivi: Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Sasa hizi ni habari za watu wawili kama maandiko yanavyosema, ambao walikuwa kutoka Yerusalemu wanaenda kwenye kijiji cha Emau, na maandiko yameweka wazi kwamba ilikuwa ni safari ya takribani masaa 2. Kwa hiyo walikuwa kwenye matembezi masaa 2, si mchezo, ni kamwendo kidogo. Sasa wakati nafuatilia andiko hili, wanathiolojia wanasema kwamba wale watu wawili ambao walikuwa wanatembea ilikuwa ni mke na mume, na ndio maana ukienda kusoma maandiko hapa kwa mbele kidogo unaona kwamba walimkaribisha ndani, wakala, na baadaye wakagundua kwamba walikuwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi au key point yangu ya msingi hapa ni kujua kwamba yale matembezi, wale watu wawili walikuwa ni mke na mume. Sasa unaweza ukaona kwamba ilikuwa ni mke na mume wanatembea masaa 2 barabarani. Kwa hiyo ni commitment ambayo ni nzuri sana na ni muunganiko ambao ni mzuri sana. Sasa na hata sasa wapo ambao unakuta wanatembea dakika 5, dakika 10, watoka sehemu fulani na sehemu nyingine, au watoka nyumbani wanaenda kanisani, au watoka nyumbani wanaenda kumuona ndugu fulani au jamaa fulani, na unajikuta kwamba ni wako wawili. Sasa hayo ni matembezi ambayo ni ya mke na mume. Sasa naomba nikuletee siri 5 ambazo zimejificha katika matembezi hayo. Siri ya kwanza, mnabadilishana mawazo. Mnapokuwa mnatembea mke na mume, kuna namna fulani ambavyo mnabadilishana mawazo. Huyu ana wazo hili, mwenzako ana wazo hili, anakushirikisha. Kwa hiyo mnapata fursa ya kuweza kubadilishana mawazo. Lakini siri nyingine ambayo imejificha hapo, inaleta mshikamano. Mnapokuwa mnatembea pamoja, mnazungumza, kama nilivyotangulia kusema, mnabadilishana mawazo. Sasa ile inawaletea mshikamano, inawaletea umoja, yani mnazidi kuwa kitu kimoja. Na wakati mwingine mkiona kuna watu wengine wana interrupt pale, wanatamani muweze kuambatana, mnaona kuna kitu fulani kinawapungua, kwa sababu mnatamani angalau muweze kutembea wawili, kwa sababu mnanufaika na yale matembezi. Jambo lingine la tatu au siri nyingine ya tatu iliyojificha ni fursa ya kumweleza mwenzi wako changamoto. Kama mnavyoweza kuona, hao watu walikuwa na changamoto, wanalalamika Yesu Kristo amekufa, hawajui kama atafufuka, lakini walisikia kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka na aliwatokea, na baada hapo wakagundua kwamba ni kweli amefufuka. Sasa unaweza kuona kwamba watu walikuwa kwenye changamoto, lakini kupitia changamoto ile bado wanaendelea kuzungumza, wakashirikishana kwa changamoto, nini wafanye na vitu vingine. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye matembezi ya watu wawili, kuna changamoto ambazo mwenzako anaweza kuwa nazo, anapata fursa ya kuweza kuzungumza na wewe, kwa sababu kumbuka kwamba nyie mnakuwa ni watu Wawili mko peke yenu. Kwa hiyo ana uhuru wa kuweza kuzungumza. Na wakati mwingine kuna watu ambao wametatua changamoto walipokuwa wako kwenye matembezi, yani wanazungumza, kuna changamoto hii na hii na hii inazungumzika na mwisho wa siku inapatia ufumbuzi wakiwa katikati ya matembezi. Kwa hiyo ni siri ambayo imejificha. Siri nyingine ya nne ambayo imejificha pale, inadumisha upendo, inadumisha upendo. Unajua mke na mume mnapokuwa mnatembea barabarani, kwenye gari na vitu vingine, inawaletea ule upendo unazidi kudumishwa, ule moto wa upendo unazidi kuwaka, unazidi kuchochewa. Kwa hiyo ni kichocheo mojawapo cha mapenzi, ni kichocheo mojawapo cha upendo. Upendo unaongezeka. Kuna siku moja mimi na mke wangu tulikuwa tunatembea, tumetoka sehemu fulani. Tulipokuwa tuko njiani kulikuwa na watoto kama 6 au 7 hivi. Kwa hiyo kulikuwa kwa kikundi ka watoto, na nafikiri walikuwa wanaelekea kanisani. Na wale watoto tulipowapita tu wakaanza kuimba tu nyimbo nyimbo, mke na mume wamependeza, mke na mume wamependeza, wanaimba wanaitikia, wanaimba wanaitikia. Baadaye wakaweka tu nyimbo nyimbo. Sasa baadaye tukageuka tu nikawauliza, mnamwimbia nani? Akasema si nyinyi mmependeza, hongereni, mmependeza, mmependeza. Sasa unaweza ukaona kwa namna kwamba hata mnapokuwa mmepita na wengine wanaona kwamba okay, hao watu wanapendana, na hata wale watoto walirealize kwamba huyu ni mke, huyu ni mume na wanapendana, japokuwa tukwambia kwamba mimi na mwenzi wangu ni mke na mume. Kwa hiyo walielewa tu jinsi mnavyotembea. Kwa hiyo hata mtembeo wenu mnavyozungumza, inaashiria kabisa wazi kwamba huyu ni mke na mume. Kwa hiyo inaleta upendo. Lakini jambo lingine la tano na la mwisho ni unafurahia uumbaji wa Mungu. Wow, hii wanaipenda sana. Unajua mnapokuwa mko mke na mume mnatembea, we mwanaume kabaki nyuma kidogo, mwanamke akapita mbele kidogo, unaweza kuona namna ambavyo Mungu amekuumbia hicho kiumbe kizuri. Wewe unafurahia uumbaji wa Mungu jinsi anavyotembea. Nafikiri wanaume mnanielewa kinachokizungumza. Kwa hiyo una feel furaha, una feel raha, unaona wow, hili ndio chaguo langu, wow. Huyu ndiye mke wangu, na unafeel vitu vingi sana, na wakati mwingine vinakutafakarisha, unaona umbo la mke wako, unaona sura ya mke wako jinsi ilivyo, jinsi anavyotembea na vitu vingine vya hiyo. Kwa hiyo unaufurahia uumbaji wa Mungu. Lakini pia kwa wanawake pia nao, akimwona mume wake yuko smart, yuko vizuri, anapendeza, yuko vizuri, anafurahia, anasema wow, na mimi natembea na mume wangu, na mimi natembea na mume wangu, niko na mume wangu. Kwa kuna namna fulani hivi naye anajisikia proud kidogo, anajisikia furaha, anajisikia amani, anajisikia mtu mnene, hata kama ni kembamba sana, lakini unaona kama vile ni mtu mnene fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu yuko pamoja na mume wake. Kwa hiyo anafurahia, inaleta furaha, inaleta ladha fulani. Naomba nikutie moyo, naomba nikusisitize, unapokuwa unatembea na mwenzi wako, jua kwamba kuna siri nyingi ambazo zinafichuka na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaumbika kwenye mahusiano. Vingine unaviona na vingine huwezi kuviona kwa leo, lakini vinatengenezeka. Na jambo hili haliji kwa bahati mbaya, ni lazima mjiwekee mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba mnatembea. Wakati mwingine ameenda kwenye mahemezi tu, unaamua bwana, ngoja nikusindikize. Ameenda sehemu fulani tu, sio mbali, unaamua hebu ngoja nikusindikize. Kwa hiyo inaleta attachment nzuri sana. Na wakati mwingine akiwa yuko peke yake anafeel ule uwepo wako tu, anasema ningekuwa na mume wangu, ningekuwa na mke wangu, tungekuwa tunaongea hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu haupo. Sasa huwa inaenda mbali sana. Ile attachment ikiwa ni nzuri zaidi, unaona kisha anza tu matembezi papo, unaona ananyanyua simu anaanza kumpigia mwenzi wake, hello baby, unaendeleaje, nini na nini na nini na nini, habari za huko nini. Ni kwa sababu tu hajakuona pale, yani ule uwepo wako na umisi. Kwa hiyo anajaribu kutafuta kwa namna yote ile, na ni wakati mwingine akipiga simu msipokelewa anajisikia vibaya, anajisikia kuumia kwa sababu ya ile attachment ambayo ipo. Kwa hiyo ni bond ambayo ikitengenezwa kwa kweli huwa inaleta manufaa na inaleta matokeo mazuri sana. Mke, mme, hakikisha kwamba unapata matembezi, hakikisha kwamba unatembea wewe pamoja na mwenzi wako. Hata kama hujaanza, basi unaweza ukaanza kidogo kidogo. Unajua tabia haijengwi kwa siku moja, tabia inajengwa kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaanza na mwisho wa siku ukaona matokeo makubwa. Nakwambia siku hii attachment ikaa vizuri, utanishukuru. Au nyinyi ambao mnatembea pamoja na wenzi wenu, mnaweza mkaelewa hiki ambacho mimi nakizungumza. God bless you. Natamani sana kuona mke na mume wakitembea kwa pamoja, wakiwa barabarani, wanaenjoy, wanafurahi na vitu kama hivyo. Amen. Nawapenda sana.